Mambo vipi? Naitwa Uncle Hakim. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli yetu, ningeomba subscribe. Leo naenda kuambia mambo manne ambayo yanaweza yakachangia katika kuongeza upendo katika ndoa yako. Ila kabla ya kuendelea, naomba nipoze koo kidogo. Naam. Jambo la kwanza ni imani. Jambo la kwanza unabidi uamini kwamba Mungu aliyokupa leo huyo sio kwamba amekuja kwa bahati mbaya. Elewa kwamba huyo ndio chaguo lako kutoka kwa Mungu. Hivyo ishi naye kwa imani ukiamini kwamba huyo ndio wa pekee. Tukaliangalie jambo la pili. Jambo la pili, mweleze mwenza wako ukweli. Anaweza kawa ni mke wako au anaweza kawa ni mume wako. Cha msingi ni kuweza kuonesha ukweli. Kama ni jambo la ukweli basi mwambie ukweli, ila kama jambo sio la kweli basi usimwambie kabisa, kwa sababu ukimwambia jambo ambalo sio la kweli inaweza kutokea kuweza kuivunja ndoa yenu. Hivyo siku zote katika maisha ya ndoa, ishi katika kusema ukweli, usidanganye. Jambo la tatu, heshimu hisia za mwenzako. Fahamu kwamba kila mmoja ana moyo na maumivu pia. Pia anaweza kupata furaha endapo akifurahisha. Kwa hiyo pale anapoonesha hisia zake, akionyesha kukujali, basi na wewe mjali. Akileta ushauri, basi pokea ushauri wake. Akilalamika kwa kitu fulani, angalia pia unakitatuaje hicho kitu. Ukifanya hivyo, utajikuta ndoa yako kila siku inaendelea kuwa ya furaha. Twende kuliangalia jambo la nne. Na jambo la nne la mwisho, penda kutoka na mke wako, kwa maana kwamba mnaweza mkatoka sehemu mbalimbali kutembea, inaweza kama bichi ama mkaenda hoteli yoyote. Ile hali ya kutoka inafanya muongeze ukaribu, pia muweze kuongeza upendo. Hivyo kama hujaweza kutoka na mke wako, ningekushauri anza kutoka naye leo. Mnaweza mkaenda kwenye mbuga za wanyama ama mkasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Ile kutoka inaongeza pia ukaribu. Ningekuomba kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, naomba subscribe hapo chini. Pia unaweza kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa unapata taarifa zote zinazokuwa tunaziweka kila kunapokuwa tunapata taarifa mpya na mambo mengine kama hayo.